Mipango inaendelea kuhakikisha kwamba taaluma ya wanahabari na upashaji wa habari na wanahabari wanatambuliwa na wanathaminiwa na wanalindwa katika kazi zao kisheria. Hivi sasa serikali kupitia Wizara ya Habari inafanya maboresho ya sheria ya huduma ya vyombo vya habari, taasisi za habari, kwa lengo la kuhakikisha tunakuwa na sheria bora itakayowezesha wanahabari kama wanataaluma kufanya kazi zao vizuri kwa uhuru, kwa manufaa yao, jamii na taifa kwa ujumla. Hivyo mkuu wa mkoa anarudia kuwasihi wahitimu kwamba mfanye kazi kwa misingi ya taaluma na maadili ya kazi yenu na kwa kufuata sheria za nchi yetu ya Tanzania. Mkuu wa chuo ameelezea changamoto za kimaadili kutokana na kukua kwa haraka kwa sayansi na teknolojia. Lakini kupitia hadhira hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatoa wito kwa DSJ na vyuo vingine vya uandishi wa habari na wanahabari kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema suala la nidhamu, maadili na mafunzo bora yanayozingatia maadili ya taaluma na maadili ya jamii yetu ya Tanzania. Muhimu ni kutumia teknolojia kwa manufaa. Kwa kumalizia hotuba, ndugu mkuu wa mwenyekiti na mkuu wa chuo, nimesikia changamoto nyingi ulizoziainisha ikiwemo wanafunzi kukosa sehemu ya kufanya mazoezi kwa vitendo. Kwa mkoa anatoa wito kwa vyombo vya habari, vitengo vya habari kwenye taasisi mbalimbali na mashirika ya serikali kuwapa fursa wanafunzi kuja kujifunza kwa vitendo, muwape ujuzi na uzoefu mlionao ili kuwajengea misingi imara na bora ya kuwa wataalamu wetu wapya kwenye eneo hili la habari. Na kwamba naye analichukua hili, ataenda kushirikiana na vitengo vya habari kwenye manispaa mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam na hata Tanzania, ili mnapoomba basi muweze kupata fursa ya kufanya kazi kwa vitendo. Ndugu mwenyekiti na mkuu wa chuo, narudia kuwashukuru sana kwa kunialika na mnukuu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maana kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwa sehemu ya hadhara hii. Narudia tena kuwapongeza sana wahitimu wote wanaohitimu leo hii, na sasa mkuu wa mkoa anasema na sasa yuko tayari kuhudhurisha wahitimu wetu kwao masomo ya wanahabari kwa ngazi ya stashahada na stashahada hapa TSJ.
Changamoto ya tatu ni uchakavu wa miundombinu. Sisi ni wapangaji wa BASATA ambao ndio miundombinu ni majengo yake, ambalo miundombinu na majengo yake ni ya tangu uhuru. Changamoto hii tumejaribu kuipunguza kwa kushirikiana na uongozi wa BASATA kwa kufanya ukarabati na matengenezo ya lazima tu. Pamoja na juhudi hizi, utatuzi wa kudumu ni chuo kupata majengo yake. Nafurahi kukujulisha kuwa tumepata kiwanja kilichopo eneo la Kiluvya, halmashauri ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, na tayari tumeshaanza ujenzi. Azima yetu, Mungu akipenda, na ikiwa ujenzi utaendelea kama ilivyopangwa, kuanzia mwakani 2023 taratibu za kuanza kuhama zitaanza. Hata hivyo, pamoja na changamoto hizo, napenda kukuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa tunavyo vifaa vya kutosha na wafanyakazi mahiri ambao wanakiwezesha chuo chetu na kutoa elimu inayokidhi mahitaji ya nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, naomba kuwaasa wahitimu wetu kwa leo wakimaliza awamu ya kwanza ya maisha yao, awamu mpya inaanza kama kutafuta kazi ya kuajiriwa au fursa za kujiajiri ama kujiendeleza kusoma chuo kikuu. Kwa vyovyote vile, hii itakuwa awamu ya kuanza kujitegemea. Kwanza, kwa wale ambao walikuwa tayari wameajiriwa na wakaruhusiwa kusoma DSJ, na waasa kwamba waajiri wanawasubiri kwa hamu kubwa kuona kuwa mnaleta tija na chachu ya mabadiliko chanya kazini. Mtakuwa hamkuwatendea haki wakufunzi na waajiri wenu kama utendaji kazi wenu hautakuwa na utofauti wa ubora ule ule wa awali. Ni fursa yenu kwenda kuonesha tofauti katika maeneo yenu ya kazi mpaka waajiri na wafanyakazi wenzenu wafurahie maarifa mliyoyapata chuoni wakati wa masomo yenu. Mkifanya hivyo, mtakuwa mmewakilisha vizuri jina la chuo.
Kwa wale watakaopata bahati ya kuajiriwa wajue kwamba wanawakilisha jina la DSJ, na wahitimu watakaofuata nyuma yenu, mkiwa watendaji wabovu, sifa mbaya itakuwa kwamba wahitimu wa DSJ si lolote wala si chochote. Hivyo mtafunga mlango wa ajira kwa wadogo zenu. Mkifanya vizuri, waajiri watataka kuajiri wanahabari mahiri kutoka DSJ. Wahitimu watakaopata fursa ya kujiajiri watambue kuwa taaluma walioipata DSJ ndio nyenzo muhimu ya kuwavusha kimaisha. Naamini serikali ina fursa nyingi za kuwawezesha wananchi kiuchumi. Hata hivyo, nawashauri mjipange vizuri kutumia fursa hizi ili kupata mafanikio. Kuweni na ndoto kubwa na imani ya kufanya makubwa, mkitambua kwamba matajiri na watu maarufu duniani wengi wao ni watu waliojiajiri wenyewe kwa kujishughulisha na biashara, michezo na shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Nanyi mkiamua mnaweza kuwa miongoni mwa watu hao. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, namalizia hotuba yangu kwa kuwapongeza ninyi nyote kwa kufanikisha sherehe za mahafali ya 27 ya chuo cha DSJ kwa mafanikio makubwa. Kwa hakika sherehe hizi za mahafali zimefana sana. Nazipongeza sana kamati za maandalizi kwa kazi nzuri mlioifanya. Natoa shukrani maalum kwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe kwa kuacha shughuli zake muhimu za kitaifa na kuja kushiriki nasi kufanikisha mahafali haya.
Kwa upande wa maadili chuo chetu namshukuru sana Mungu kwa sababu ni walimu ambao wanafundisha uhalisia wa maisha ambayo tunaishi mtaani, lakini pia katika house media style ambazo tunakutana nazo.
Kuna maeneo mengine wanawaita wanaweka wanapiga watu labda wewe kupata taarifa, lakini wanasema leo kweli ukiitwa lazima nenda
Tunafundishwa kwamba ukitoka hapa unayofundishwa, unafundishwa maadili.
lakini kuna wengine ukiitwa, ukiona usiku, nenda hata hizo siku 8 zenyewe.
Zingatia zaidi pale unapoingia kwenye kile chumba cha habari au kwenye nyumba ambayo unaingia kwamba hii ni media house style yao, wanaendana vipi, maadili yao yapo kwenye upande gani.
Wewe si wanahabari, nenda kachukue nani yako pale, maelezo, habari na maelezo pale. Wewe ni professional, hapo kaa you go anywhere, mwanahabari aonyeshe yoyote.
Maadili ambayo tunafundishwa kwa hali ya juu zaidi ni kuhakikisha tunajifunza kila siku.
Ukifika nitafundisha mimi
Tunajifunza nini? Ni yale kila siku, kila mtu ana uwezo wake, kila mtu ana uelewa wake, lakini tunajifunza yale ambayo tunakutana nayo mtaani, tunajifunza yale ambayo tumefundishwa kwamba hapa tuyaongezee ufanisi zaidi.
na mfano watokea maeneo gani na natoka tabia yako ni gani, utafundishwa. You get everything, utapata unless labda sehemu labda wamekukosa ndio unaingia kweli, lakini hakuna mtu anaingia mwanahabari bila sehemu yoyote.
Maadili ni kitu ambacho tunafundishwa kila siku kwamba maadili ni daraja la wewe kukuvusha kwamba natoka sehemu moja naelekea sehemu nyingine. Hauwezi kwenda sehemu yoyote au kuvuka katika mafanikio yako bila kuwa na heshima, bila kuheshimu wale watu ambao wamekuzidi, bila kuheshimu wale watu ambao unahitaji maoni yao, unahitaji mawazo yao.
Sasa ukija kwenye biashara usikiitwa lazima